Bado tunaangazia habari za kimichezo na tunaelekea kuweza kuangazia performance ya kile ambacho kimeonyeshwa na baadhi ya nyota wa Simba ambao ni wageni katika kikosi hicho, ambapo hapo jana tumeweza kuwatazama baadhi yao wakicheza, lakini pia mmojawapo akifunga goli anayecheza katika eneo la ushambuliaji ni Paomar Jobe ambaye aliweza kuandika goli la nne ambalo litamatisha ushindi huo wa magoli 4-0 dhidi ya Tembo katika mchezo uliokutanisha Simba dhidi ya Tembo Azam Federation Cup. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa tuweze kuzungumza kinagaubaga kwa ujumla wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba, kile ambacho wamekifanya jana. Je, yaliyomo yamo au wapewe muda? Nipo naye hapa mchambuzi wangu ambaye ni namuita ni mchambuzi nguli. Beni, tumeweza kuwaona wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba hususan katika eneo la kushambulia, ushambuliaji. Paomar Jobe tumemuona licha ya kufunga goli jana, mwenyewe anasema hajaridhishwa na performance yake.
Yeah.
Amefunga goli lakini hajaridhishwa. Beni, kauli ya kishujaa fulani hivi ambayo ni kama ukitazama ukichungulia kama vile ina maana kubwa sana, Beni.
Ya kibabe sana yeah. Ina maana kubwa ya. Ni kauli ambayo kiufupi inatengeneza kitu kwamba nadhani ligi yetu inahitaji kuwa na wachezaji wenye siseme wenye akili ya kujiongeza kama hii. Simeona kwamba unapokosea unaonekana kama mashabiki hawajakukataa kabla wewe inabidi ujifanyeje?
Kabla hawajakukataa jikatae kwanza mwenyewe. Ndicho alichokifanya Omar Pajo.
Ya kwamba yeye kasema kwamba Simba ni timu kubwa. Si umeona? Kwamba Simba ni timu kubwa na unapopata nafasi mbili tatu unakosa inakuwa ni inatengeneza mazingira ambayo yani ni magumu, si umeona?
Naam.
Kwa hiyo ukiona mchezaji anaona hivyo, anajizungumzia hivyo yeye kama yeye anazungumza kabisa kwamba mchezo wa jana, mchezo wa leo nimepata nafasi lakini nimeshindwa kuzitumia, na hiyo inanikumbusha kwamba mimi niko kwenye timu kubwa. Kwa hiyo lazima mambo makubwa, si umeona?
Nahitaji kufanya mambo makubwa.
Kwa hiyo kwa haraka haraka kwa scenario naona kwamba anafahamu uzito wa klabu ya Simba namna ulivyo, na anafahamu kitu gani amekuja kukifanya Tanzania baada ya kukabidhiwa jezi ya Simba kwamba nimekuja Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, nimekuja kufanya kazi, nimekuja Simba ambayo inashiriki michuano ya nini?
Okay. Naam. Kufanya kazi.
Michuano ya kimataifa ambayo ni klabu bingwa, si umeona?
Okay.
Na mwenyewe kataja kabisa kwamba alianza kuiona Simba ikiwa inashiriki michuano ya kimataifa ambayo ni klabu bingwa, si umeona? Barani Afrika.
Barani Afrika michuano mikubwa.
Kwa hiyo anaelewa pengine inaweza ikawa ni wake up call kwa upande wake yeye na wachezaji wengine ambao wameingia kwamba unapokuja Simba inabidi utambue thamani ambayo umeicheza. Jana akacheza mchezo na alikuwa na performance nzuri sana. Mimi niona mtu ambaye mchezaji wa kwanza tu akigusa, yani mchezaji anapogusa mpira kwa mara ya kwanza naona wewe hapa kuna mtu hawa hapa hamna.
Wale wenye jicho la mpira.
Mimi yani mchezaji akigusa tu hata tembe yako unaona hii hapa kuna mtu. Lakini mtu ukiona tu anagusa mpira, hapa uongo, si umeona? Mimi kuna kipindi watu tulibishana sana kuhusu usajili wa Makudus Kudubia, nikasema kwa mahitaji ya Yanga hapa labda aje kiburudisho tu, lakini kwa mahitaji ya Yanga bado huyu atakuwa na changamoto.
Skudu.
Kwa nini? Kwa sababu kwa namna mpira ulivyo sasa hivi na wachezaji
Okay.
mpira sasa hivi unahitaji hard work sana, sio talented player. Sasa nilivyomuona kipindi kile siku nikasema huyu ni talented player, huyu si hard worker. Kwa hiyo atapata wakati mgumu sana ndani ya Yanga. Kwa hiyo kwa Omar Jobe anachokizungumza, naona ni mtu ambaye nje ya kuwa talented player bado ni hard worker, kwamba anatekeleza majukumu ambayo anatakiwa apewe, lakini jana akashindwa kutekeleza, akatengeneza nafasi zaidi ya tatu ambazo alishindwa kufanyaje kuzimalizia. Na yeye ndo center forward tegemezi ambaye ameletwa kuja kuziba nafasi ya mtu ambaye alikuwa na goli 7 kwenye ligi ambaye ameondoka, yeye ndo kaja.
Kuzikonvert na kuwa magoli. Goli nane.
Alikuwa na goli 8 kwenye ligi ambaye ni Baleke.
Goli nane. Jean Otos Baleke.
Na yeye ndo kaja kuziba ile nafasi, na bahati mbaya bahati nzuri anacheza center forward kama ambavyo CV yake inazungumza. Kwa hiyo kuzungumza kile nadhani kina react ama kina act kila ambacho Simba wanakihitaji, na yeye ameshakiona kwamba Simba inahitaji kitu fulani. Benchikha anahitaji kitu fulani kwenye kikosi chake, ndio maana nikasajiliwa kwa ajili ya kuja kufanya replacement ya mtu ambaye alikuwa ameonyesha uhai lakini kaondolewa. Kwa mategemeo makubwa ni mimi kuja kufanyaje, kuendelea pale ambapo mimi nifanye mashabiki wasahau kile ambacho walikuwepo nacho nyuma na shida zote ambazo wamekuwepo nazo.
Ni wafanye mashabiki wamsahau. Aidha kufanya vizuri zaidi ya yule aliyekuwepo.
Ikiwezekana afanye vizuri zaidi ya yule ambaye alikuwepo, lakini kwa upande wake inaweza kuwa ni ngumu sana kwa sababu Simba wamefanya maingizo mapya mengi sana ya wachezaji kwenye eneo hili lile la kushambulia.
Naam.
Unazungumza kama mtu nani yule ambaye alitoa assist ya goli la kwanza yule nani yule Joseph Michael yule.
Kogan.
Umeona?
Ndo Kobla ni
Ndio Kobla ni sio Kobla tena sasa.
Si majina ya washambuliaji hayo.
Majina nasema sasa ukilitoa unaweza kutoa Kobla.
Maana yake
Unajua sema tuendelee.
Majina ya wenzetu huko mbele. Na lakini ukiangalia namna walivyocheza na muda ambao wameungana na timu, unaweza kuhukumu kwamba huyu mchezaji anaweza pengine akafanya makubwa zaidi au tukashindwa kumuona kwenye ramani ya soka la Tanzania.
Sawa. Yeah, kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwenye ligi ambazo walao kidogo zimeendelea. Unamzungumza labda Pajobe ambaye anatoka ligi ya North Macedonia.
Naam.
Simeona. Kapita vile vile Kazakhstan, Belarus kule kapita kacheza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanakuja na experience kubwa ambayo wanahitaji kuimplement kwenye kikosi cha Simba. Sasa changamoto ni moja, Simba hapa katikati hawajapata wakati mgumu mzuri sana wa kutrain. Mimi nilikuwa nafuatilia ile mechi, nilikuwa na angalia Simba wanavyocheza, ni kama bado Simba ambao hawajajitafuta mpaka inafika dakika ya 60 na Simba wana mabao 2-0. Simeona. Lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda unasogea, unaona Simba ni kama sasa wamerejea kwenye ile current performance ambayo watu wengi sana wanahitaji kuwepo nayo, na baada ya kufanya nini maingizo mapya. Kwa hiyo kwa aina wachezaji ambao wameingia kwa Simba sasa hivi nadhani bado watakuwepo nayo kazi moja tu kwa upande wa Benchikha kwamba inahitaji nitengeneze kikosi ambacho baadaye kitakuja kuleta ushindani. Sasa unakitengenezaje kikosi? Bado tuko kwenye kipindi cha mashindano. Wakati ambao ligi imerejea, mashindano yamerejea, Benchikha bado ana kazi ngumu sana kuendelea kuitengeneza Simba ambayo ni shindani. Hawa wachezaji waliosajiliwa sidhani, yani nafikiria kwamba sio kwamba wote wanaweza kadeliver kile ambacho Simba wanakitaka kutoka kwao, kwamba kuna usajili ya utafeli na kuna usajili utalipa.
On the time.
Sasa kwenye usajili pale tunasema kamari ndo wewe inachezwa kwamba labda Karabaka anaweza akalipa kama ambavyo jana kafunga goli, labda Pa Job anaweza akalipa kama ambavyo jana kafunga goli kwa haraka, au anaweza siwe na consistency ambayo ameanza nayo kulingana na uzito wa timu ambayo alikuwa anacheza nayo, kwa sababu ni timu ambayo inashiriki daraja la 4, simeona, ngazi ya wilaya, na wamekwenda kucheza timu ambayo ni kubwa.
Okay.
Pengine labda tuwasubiri CAF Champions League na ya inahitaji ubingwa FA ya kama hivyo.
Ipo CAF Champions League, NBC inahitaji ubingwa, bado FA ndo kama
Kwa hiyo ni vitu ni wamekutana na timu ambayo kama ni mbingu na ardhi, japokuwa ni majina ambayo ukiyatazama yanatisha. Simba na Tembo yanatisha, si umeona?
wanyama wa kuogopeka msituni.
Lakini performance ni vitu viwili, ni mbingu na ardhi, si umeona? Kwa hiyo kifupi ambacho mimi nakiona
Lakini siku zote si hata tembo ni mzito kuliko simba, ni mzito kuliko nani?
mimi nitaanza kuipima Simba na sajili zake ambazo wamezifanya na kina Paa Job ambao wanazungumza kwamba hajafanya kitu kwenye mchezo wa tarehe 3 dhidi ya Mashujaa. Pale utaanza kuipima Simba.
Sio kwenye CAF Champions League.
Ndio utaanzia pale. Itakuwa ni sehemu yangu ya kuanzia kama ni scratch yangu.
Kwa sababu yale ndio mashindano ambayo unacheza kikubwa zaidi, ndipo utakapomuona mchezaji aliyemachua na ambaye bado.
Ya. Kikubwa zaidi inabidi uanzie pale. Kwa hiyo mimi moja kati ya mchezo ambao utaanza kuipima Simba ni mchezo wa tarehe 3 dhidi ya Mashujaa. Ndio maana wakati tunafanya analysis ya mchezo wa Simba na Tembo nikakwambia huu mchezo unaweza kutumika kwa Gamondi kwenye zake za kiufundi kwamba hawa wachezaji wote ambao nimewasajili na bahati nzuri ya kwa Benchikha kwamba hawa wachezaji wote ambao nimecheza nao leo ambao nimewasajili inabidi nianze nao leo alafu nione performance yao.
Naam. Kwa Benchikha.
Na ni kweli amefanya hicho kitu, ni kama alikuwa ananisikia kwamba ameanza nao, amewaona wale wachezaji. Sasa tunarudi kwenye competition game kulingana na uzito wa mechi.
Lakini kulingana na uzito wa mechi
Turudi kwenye competition game kwamba tunaenda na Mashujaa. Benchikha alikuwa anaitumia mechi ya Tembo kama kuangalia vitu vyake vya nini vya kiufundi.
na Mashujaa, ukiangalia vitu vinavyoendelea huko, unaweza kusema Simba sasa hapa kazi anayo.
Yeah. Unaweza usipeleke timu uwanjani. Yeah. Kwa hiyo kifupi ni Benchikha jana mimi naona alikuwa anatumia ule mchezo kuangalia vitu vya kiufundi kwa sababu hapa katikati Simba amechelewa kuingia kambini.
Naam.
Simeona wana kama wiki moja tu kama sikosei. So sikosei.
Na wao wameendelea kumkosa Enoki Inonga Baka.
Yaani wana wiki moja kama na siku ngapi tu hapa. Ya, na wenyewe wataendelea kumkosa Enoki Inonga Baka kwa sababu timu yake iko robo finali. Kwa hiyo kiufupi kwa kila alichokizungumza Pa Job Omar ni kina react ama kina acts.
Au ungezungumza Pacome tu na Pa Job Omar. Fika pale Pacome tu Job Omar.
Inawezekana, inawezekana, lakini jina lake si ndio hivyo. Kwa hiyo kiufupi ina react kwamba Simba ni timu kubwa, inahitaji kuwa na wachezaji ambao profile yao ni kubwa, nje tu kuwa na profile kubwa, lakini current performance kwa wakati huo lazima iwe kubwa, kwa sababu Simba ni timu ya mafanikio.
Fanya vitu vikubwa.
Yaani Simba unavyoiona ni kama Al Ahly, Simba sasa hivi unavyoona kama Mamelodi Sundowns kwa ligi yetu, yaani kama unavyoona ni kama Real Madrid kwa ligi yetu, yaani kama unaiona kama Liverpool vile.
Kwa ligi yetu Tanzania. Naam. Naam.
Kwa hiyo wachezaji hata wanaokuja hawatakiwi kuja wachezaji ambao Ni wa kujaribu. Yaani kama Wachezaji wa uhakika, na wachezaji wenyewe wanahitajika ni yule ambaye cha kwanza anatambua nafasi yake kwenye kikosi inakuwaje.
Waje wachezaji wa uhakika.
Kama ambavyo alikizungumza
Analinganisha mizania ya
timu na kile ambacho yeye amekitoa kwenye timu, yani mchango wake kwenye timu na mahitaji ya timu. Kwa hiyo kiufupi ambacho kipo kwa upande wa Simba bado wana struggle kwenye kutengeneza squad yao ambayo itakuja kuwa shindani. Nazungumza watu kama Miquissone Job, Nixon nani Nixon Miquissone Luis Miquissone ambaye karejea performance yake, lakini bado mimi siwezi nikampa asilimia, sijampa 100% kwamba anaweza kaja kawa msaada halisi wa Simba kutokana na current performance.
Luis Miquissone
Kunajua Miquissone huyu ambaye amerejea,
wanasema kwamba ni kama ameanza kujipata.
Yes, kama akianza kujipata tujui, maana kaanza kujipata Mapinduzi. Tazama Mapinduzi alikuwa anacheza na timu gani?
Hussein Kazi nimeona.
Hussein Kazi, yes, ni kijana ambaye ameaminiwa katika mazingira yasiyo ya kawaida, anaonyesha kitu kwamba yuko nacho. Na Simba wanahitaji wachezaji kama wale, kwamba ukipewa, ukiamini na kitu, ukipewa nafasi ya kukitekeleza kile kitu, kifanye kwa ukubwa zaidi kama ambavyo Simba ilivyo. Kwa hiyo jana nimeona trend imeenda sana, kaenda sana mjini Hussein Kazi, performance yake nini, yes, na kile ambacho kifanya.
umri wake
Watu wameenda mjini watu watatu, Hussein Kazi
wanaweza kumkosa Enoch Inonga sasa.
Yeah, ikiwezekana
anaweza kufanya replacement,
inawezekana, yeah, inawezekana. Kwa hiyo kifupi kwa kile ambacho Simba jana wamekifanya na aina uchezaji ambao wamecheza bado ni uchezaji ambao unahitaji sana Benchikha na sio Simba yenyewe kwamba inaweza ikajimaliza ndani ya dakika 60, hata Benchikha asitoe maelekezo mengine au asiwe na kazi kubwa ya kuusoma mchezo ukiwa unaendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya mabadiliko ambayo yapo kwenye kikosi na namna ambavyo mashindano yanavyowakabili mbele yao.
Naam, tumezungumza mengi kweli kweli kuhusiana na kile ambacho kimeonyeshwa na baadhi ya nyota wa Simba ambao ni maingizo mapya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nyota wawili Pa Omar Jobe pamoja na Kouablan ambao walicheza katika mchezo hapo jana dhidi ya Tembo, Simba dhidi ya Tembo, ambapo Simba iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 katika mchezo wa kombe la Azam Federation. Mimi ni Caleb Mashaka, kwa na mchambuzi wangu Benito Misana ambaye tumezungumza kinagaubaga kiufundi, kiuchambuzi, lakini pia na kile ambacho pengine matarajio ya wachezaji na mashabiki wa Simba inakuwaje na inatakiwa iweje, tumezungumza hapa. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za michezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.